Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana wetu na Mungu wetu mwenye nguvu, popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii kwa mara nyingine tena, kwa kuja kuleta maana hii ya ndoto ambayo huenda hata wewe mwenyewe umewahi kuiota au umewahi kusikia kwa mtu mwingine akikusimulia, lakini kwa uwezo wa Mungu alionijalia nitaileta kama nilivyoifahamu. Najua wengi tunafahamu simu za mikononi, na matumizi ya simu za mkononi zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hakuna ambaye afahamu simu ya mkononi ni nini, nikimaanisha kuna simu za aina mbili ambayo ni hizi simu za kutouch na hizi simu za button. Zote zinawakilisha mawasiliano baina ya mtu mmoja na mtu mwingine au watu na watu, vile ambavyo ujumbe unataka kwenda sehemu nyingine na ukafika kwa wakati ambayo mtu huyo anataka kuupeleka. Hayo ndio mawasiliano tunayosema kupitia simu za mkononi. Kwa hiyo ni kitu cha mawasiliano. Sasa nikija katika ulimwengu wa ndoto, nikisema simu namaanisha mawasiliano hayo hayo. Sasa katika ulimwengu wa ndoto unaweza ukaota simu kwa namna mbili au kwa maana mbili. Nitakuja kuzichambua zote mbili kwa uweza wa Mungu mwenyewe anavyonijalia. Kwa nikienda katika suala la kiroho, nikimaanisha katika upande wa Mungu, simu ya mkononi unapoiota katika ndoto imevunjika, ni kwamba mawasiliano yako wewe na Mungu yameharibika. Yaani kuna namna imefanyika ambayo wewe mwenyewe huenda umeisababisha au mtu mwingine amekusababishia au ibilisi mwenyewe amekusababishia pasipo wewe kujua. Ndipo ambapo utaona umeota ndoto imekuonyesha simu yako imevunjika. Hiyo ni ishara ya kwamba mawasiliano yako na Mungu yameharibiwa. Kwa hiyo huwezi ukapata connection yoyote na Mungu. Sasa ndipo ambapo pale unakuta mtu anaomba sana, analia sana, anasema mbona mimi sipokei, lakini akumbuki kuna kiashiria alipewa. Maana Mungu wetu ni mwema, anatutaarifu kabla hata halijatokea ili tutengeneze mapema. Lakini usipojua utaenda tu na maisha yako yatazidi kuwa magumu mpaka utakapotengeneza. Wewe mwenyewe unajua simu itakapovunjika kioo haina maana tena, inaboa hata kutumia, uweze hata kuitumia vizuri kwa sababu haifanyi chochote. Hasa hizi simu za screen touch ndizo ambazo mimi nazungumzia zaidi hapa. Kwa hiyo hiyo maana kwa upande wa Mungu ndivyo ninavyoifahamu, ndivyo ninavyoijua. Kwa hiyo unapoona hiyo hali sasa utaanza kuona matokeo mwilini. Utaanza kuona mbona nilikuwa nikiomba hivi najibiwa, mbona nilikuwa nikifanya hivi najibiwa, lakini sasa hivi hamna. Kwa hiyo hapo unajua kabisa kama kuna ndoto uliota inayofanana na hiyo, ndio ujue kuna jambo ambalo limeharibika. Huenda umelisababisha wewe au mtu mwingine au ibilisi mwenyewe kakusababishia ili usipate connection, ili usiwasiliane na Mungu wako kama awali. Lakini tujifunze kuangalia matokeo yanayokuja baada ya kuota aina fulani za ndoto, na tujifunze kutafuta maana yake. Tusikae tu kama kukaa, kwa sababu tukikaa kama kukaa tukisema tumeota tu ndoto hii afu tukaiacha, ndipo ambapo tunazidi kuharibu maisha yetu. Sasa nikija katika swala la kimwili, nikimaanisha maisha ya kimwili, nikimaanisha kama baina ya mtu na mtu, unaweza kuwa na mtu wako karibu sana, alafu ukakuta baada ya kuota hiyo ndoto mawasiliano yamepungua au yamepotea. Yamepotea. Kwa hiyo hapo ukikumbuka, kama unaweza kukumbuka ndoto uliyoiota, ndipo ambapo utajua aha, kuna ndoto fulani niliota iliwakilisha hiki kitu. Kwa hiyo Unakuta mtu wako wa karibu, aidha kama ni mume wako, kama ni mtu wako wa karibu yoyote ule, unakuta kuna jambo ambalo limevunja tu, yani mahusiano yamevunjika tu, yani hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe ameshanitokea, ndio maana naweza nikayaongea hapa. Kwa hiyo tujifunze kutafakari ndoto na kupata maana zake, tusikae tu tukisema niliota hivi na hivi, niliota hivi na hivi, basi hiyo inakuwa sio nzuri. Unakuta mtu mlikuwa mnaelewana vizuri, lakini kesho tu, yani baada ya kuota hiyo ndoto, baada ya siku mbili tatu, hata kesho yake unakuta kuna jambo limesababisha mmegombana, mmeharibika mawasiliano na imekuumiza sana, kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Ndio maana simu ya mkononi tunaishika mkononi, ni kitu chetu cha karibu. Kwa hiyo tujifunze kutafakari ndoto, tusiziache. Mungu anasema sana katika ndoto. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu amekujuza, tengeneza sehemu, na utaangalia ni ndoto ni sababu gani katika ndoto ukiwepo. Sasa ukiota hiyo ndoto simu yako imeharibika, imeharibikaje? Yani kuna ile sababu ambayo itakuonyesha kama ni wewe mwenyewe, kama ni mtu kakuvunjia, au ni mtu fulani kasababisha. Kwa hiyo utajua hii inamaanisha Mungu, hii inamaanisha mwanadamu, yani nikimaanisha kimwili naposema mwanadamu na mwanadamu he. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo mimi Mungu amenijalia kuweza kuleta maana kamili ya ndoto hii ambayo wengi huenda wamewahi kuota, au hata wewe mwenyewe, hata mwenzako huko amewahi kuota, hata ndugu yako huko amewahi kuota, lakini ukaweza kujua maana yake. Ndipo ambapo Mungu amenijalia nami nimeileta kama nilivyoijua. Mungu Baba amenisaidia na nimemaliza kuleta maana ndoto hii. Ubarikiwe popote pale ulipo. Karibu kwa mara nyingine tena. Usisite kuniandikia comment yote kama una ndoto ambayo inakusumbua, hii tuweze kusaidiana kwa uweza wa Mungu mwenyewe, wala si kwa uweza wangu mimi. Nitakaposhindwa kuitafakari ndoto basi nitakueleza, lakini Mungu atakaponijalia kuitafakari nitakueleza. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuruni sana.